Na wakati walichukua usukani pia kuna haya maneno huyo Supreme Leader ambaye ameuawa juzi alikuwa anasema, "Death to Israel, death to America." Kwa hiyo kuanzia mwanzo alikuwa adui wa Israeli, mwana Muisraeli na Marekani. Sasa ndio na unajua saa hii hata hiyo vita hao wanapigana, hawa Israeli wanapigana for survival, kwa sababu Muisraeli amekuwa huwa amezungukwa na maadui. Hao Waarabu wote wamemzunguka ni maadui zake, kwa sababu hii Israeli ya leo, hii Israeli unajua saa hii ilipata uhuru wake ama ilijinyakulia uhuru wake mwaka 1948. Baada ya hapo hakuwa na taifa linajulikana kama Israeli, kwa sababu baada ya Waisraeli, hata ukisoma ambao wako kwa Biblia, walikuwa wanapigwa sana na majirani zao na wanakimbia hiyo nchi yao. Kwa hiyo walikimbia sana wakatoka hapo. Kwa hiyo wakati tunaingia karne ya ngapi? Karne ya 19 nadhani, ndio sasa wale Wayahudi sasa wakaanza kurudi. Wakati huo ilikuwa inajulikana kama Palestine, wakaanza kurudi hapo. So wakati wanarudi hao Palestinians ambao walikuwa hapo hawakuwa wanawataka, unaona. Sasa Waisraeli wakafikiria jinsi ambavyo watafanya ni waanze kununua hayo mashamba. Kama uko na shamba, unajua hii ya Kenya ya willing buyer willing seller. So wakaanza kununua mashamba ya hao wenyeji sasa wa hiyo nchi ya Wapalestina. Sasa wakaanza kununua mashamba wakija kwa wingi, kwa sababu waliona baada ya the Second World War waliuawa wengi sana wakati wa Holocaust na Hitler aliua mamilioni. Kwa hiyo wakaona lazima warudi nyumbani wakachukue ardhi yao. Ndio sasa wakarudi sasa kwa wingi sana, unaona. Sasa hapo ndio vurugu zikaanza. Naye mzungu, kwa sababu Palestine ilikuwa inatawaliwa na mzungu Mwingereza, kwanza alikuwa amewaambia wakuja watafute mashamba East Africa. Na unajua East Africa ni kina nani wako huko? Wa Kenya, Waganda na wa TZ. Sasa Waisraeli wakasema hapana, huku ndio kwa mababu zetu. Mzungu alipoona sasa hii haiwezekani, imezidikana, akaenda UN, ndio kuna UN declaration ya kusema kwamba hiyo ardhi igawanywe kati ya Waisraeli na Wapalestina. Sasa ndio huo mwaka wa 48 ndio ikafanyika hivyo kwamba wakagawiwa Palestina upande huu, Wayahudi upande huu na huu na hivyo tu. Sasa kuanzia hapo sasa Waarabu wanaona nyinyi mmekuja mkachukua mashamba yetu mkayafanya nchi yenu. Kwa hiyo kuanzia wakati huo ilikuwa ni vita. Kuna vita ilikuwa walipigana 6 days, inaitwa the Six Day War, Waisraeli hao. Dunia nzima ya Waarabu ilikuwa imesema sasa hawa ndio tunawafuta kutoka kwa uso wa dunia, wote waishe. Naye Mwisraeli ni nani? Alipojua kile kinaendelea, kaanza kujipanga, kaanza kupanga vyombo vyake vya silaha ama silaha zake, akiwa tayari kuwataka, kwa sababu alikuwa anaona ako outnumbered tayari. Kuna Syria, Egypt, hayo mataifa yote wa Arabu waliungana, lakini Israel naye aliamua ku strike first. Alianza na Misri, Egypt. Ndege zake zilipaa na kwenda kuvamia ndege za kivita za Egypt wakati wanajeshi wa anga wanakunywa chai. Mwisraeli akaharibu mpaka runway zao, kwa hiyo hakuna ndege ambayo itatoka ardhini, zote zikamalizwa hiyo asubuhi moja. Kutoka hapo akageuka Syria na huko kwingine. Ndani ya siku 6 Israeli ilikuwa imeshinda vita, na kwanza akachukua ardhi mingi ama kubwa zaidi ambavyo walikuwa wanatakiwa ama walikuwa wameambiwa na UN wachukue.